Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Leo tunaanza somo jipya lenye kichwa kinachosema Mwana wa Mungu au Mtumwa wa Shetani. Yaani kwa lugha nyingine, je, wewe ni mwana wa Mungu au ni mtumwa wa Shetani? Sasa yako mambo mengi ambayo tutaangalia, mambo ya msingi kabisa ambayo naamini ukiyaelewa itakupa kutembea katika ushindi ambao hukuwahi kuuwaza wala kuuota hata siku moja. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube, katika Google Podcast, katika Apple Podcast pamoja na Spotify, na kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usisahau kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Ni mshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha watu wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na hivyo kuwafanya kuwa wanafunzi wa Kristo. Ni kushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio na kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanafikiwa na maisha yanabadilika. Ni kukaribishe pia wewe ambao unanisikiliza kwa mara ya kwanza. Najua Roho Mtakatifu amekuleta kwa kusudi ili uweze kujengeka katika imani yako, ili umfananie Kristo na ili uweze kwenda katika viwango vya Kristo. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo ni tofauti kabisa na mafundisho ambayo labda umezoea kuyasikia. Hivyo ukisikia kitu kiko kigumu kidogo kukielewa, badala ya kukasirika ukazima redio ama ukatoka kwenye grupu, tafadhali nipe siku 3 mfululizo, naamini zinamtosha Roho Mtakatifu kuleta mabadiliko ndani yako, mabadiliko ambayo yatasababisha wewe umfananie Kristo. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema hapo katika utangulizi, somo linakwenda na kichwa kinachosema Mwana wa Mungu au Mtumwa wa Shetani. Mwana wa Mungu au Mtumwa wa Shetani. Na yako mambo mengi ambayo tutaangalia, na yote tutakayoangalia yatagusa mwisho wa siku kwamba na kuamua uishi katika kiwango gani cha maisha. Kwa sababu tuko katika dunia ambayo sasa hivi ina mahangaiko mengi. Sio tu kwamba kuna mtikisiko wa kiuchumi, lakini pia kuna mtikisiko wa afya na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na kwa maana hiyo ni muhimu sana basi tukajitambua sisi ni wakina nani, nafasi yetu ni nini, na tunatakiwa tuenendeje hapa duniani. Kwa moja kwa moja nataka tuende kwenye Wagalatia mlango wa 4, na tutaanza ule mstari wa kwanza, tutasoma mpaka mstari ule wa 7. Anasema lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, na mwanamke amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Na kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Sasa niweke utangulizi mdogo kwanza hapa kabla ya kupiga hatua. Kwa bahati mbaya sana kwenye kanisa kwa ujumla hawaelewi sababu ya dhambi kuondolewa. Sababu ya dhambi kuondolewa. Na kwa maana hiyo imekuwa ikileta shida, na wengi wanadhania kwamba dhambi imeondolewa ili twende mbinguni. Sasa usije ukanielewa vibaya. Mtakatifu anapolala katika Bwana anakwenda mbinguni. Usije ukanielewa vibaya kabisa. Lakini tunachosema kwamba kusudi la Mungu halikuwa hilo. Kusudi la Mungu alikuwa anataka ajipatie wana ambao watakuwa ni warithi wake. Hilo ndio kusudi la Mungu la milele.
Kwa hiyo either unaamini kwenda mbinguni ama unaamini kubakia hapa duniani mpaka Yesu Kristo atakapokuja, mwisho wa siku kambi zote mbili zinakubaliana kitu kimoja, kwamba yote yakisha kuisha basi tutatawala milele pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Wapi? Hapa duniani. Kwa hiyo hao walioenda mbinguni watarudi hapa duniani, na wakirudi hapa duniani tunatawala milele. Kwa hiyo hilo halina utata katika theolojia za Wakristo. Sasa pointi yangu sio hiyo. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuangalia, nataka tuangalie swala la urithi ama swala la mrithi, kwa sababu watu wengi hawalijui hilo. Kwa sababu hiyo basi tusome sehemu mbili alafu tutarudi hapa kwenye Wagalatia 4. Kwa hiyo nataka tuende tuanze kwenye Matendo ya Mitume 26, Matendo ya Mitume 26. Tuangalie story ya Paulo hapa wakati anakwenda Dameski akiwa ana waraka wa kukamata Wakristo na kuwafunga na kuwaleta Yerusalemu. Kwa hiyo nataka tuanze na mstari wa 16, Matendo ya Mitume 26, 16 hadi 18. Sauli wakati akiitwa akiwa yuko chini, Bwana Yesu anazungumza naye. Kwa hiyo Bwana Yesu anamwambia Sauli namna hii: lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. 18 sasa. Tega sikio, sikia kitu ambacho Bwana Yesu anazungumza. Mstari wa 18. Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Alafu sikia hapa. Kisha wapate, actually tafsiri sasa itakiwa kisha wapokee msamaha wa dhambi zao, na tafsiri sasa itakiwa kisha wapokee ondoleo la dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo unaweza ukaona dhambi inapokuwa imeondolewa, kinachofuata ni wewe kupata urithi. Sasa ukisoma neno dhambi katika lugha ya Kiyunani, yani Kigiriki, ni neno hamartia. Hamartia wanasema ni kutokuwa na sehemu, kutokuwa na, anasema without a portion, without a share kwa lugha ya Kiingereza. Maana yake ni kwamba ninakuwa sina sehemu katika hicho, sina sehemu katika urithi, sina sehemu katika mgao. Ndio maana ya hamartia. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo dhambi inamsababisha mwanadamu asiwe, ama ilimsababisha mwanadamu asiwe mrithi wa Mungu, asiwe na sehemu katika urithi, asiwe na sehemu katika urithi wa watakatifu, ama asiwe na sehemu katika urithi wa wana wa Mungu, ama asiwe na sehemu katika urithi wa watu walioumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho dhambi kwa kinafanya. Kwa hiyo kitendo cha Bwana Yesu kuja na kuondoa dhambi, maana yake ni kwamba imefungua mlango sasa kwa huyu mtu ambaye dhambi zake zimeondolewa, yeye kuwa mrithi na mrithi wa Mungu. Kwa hiyo nataka ulishike sana hilo. Hili ni la muhimu kwa sababu watu wengi sana hawalielewi. Na kitu ambacho pia Wakristo wengi hawajui kwamba wao kama wao kabla ya kuzaliwa mara ya pili walikuwa ni dhambi. Hawakuwa wenye dhambi, walikuwa ndio dhambi yenyewe. Tunasema sin personification, kwamba wao ndo walikuwa sura ya dhambi yenyewe. Okay. Twende nikakuonyeshe kwenye Wakorinto wa pili. Najua nimeanzia gia ya juu, lakini mmenisikiliza siku nyingi, mmekuwa wanafunzi wazuri, najua wengi mnanielewa sasa hivi. Angalia Wakorinto wa pili 5:21, Mtume Paulo anaposema, anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo anasema yeye asiyejua dhambi, nani? Kristo asiyejua dhambi, Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo anasema Kristo alifanywa kuwa dhambi, hakufanywa kuwa mwenye dhambi, alifanywa kuwa dhambi ili sisi tuwe haki. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mimi na wewe rafiki, kabla ya kuzaliwa mara ya pili tulikuwa ndio dhambi yenyewe. Kwamba mtu alipokuwa akitaka kuiona dhambi inavyofanana, ilikuwa inabidi atuangalie sisi. Kwa sisi hatukuwa wenye dhambi, bali tulikuwa ni dhambi yenyewe. Na yeye Kristo alikuwa ni haki ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akamfanya Kristo Yesu Kristo awe dhambi na sisi tuwe haki. Na kwa maana hiyo basi ndio maana ili kuondoa dhambi ilibidi tufe. Ndio maana tulikufa pamoja naye na tumefufuliwa pamoja naye. Sasa Wakristo wengi hawajui hili. Naona hata watumishi wanafundisha neno hawawaambii watu wao hili. Wanadhania kwamba dhambi ni haya matendo ya dhambi. Hayo matendo ya dhambi ni matunda ya tatizo kubwa zaidi, na tatizo lilikuwa ni asili ya dhambi. Asili ambayo huwezi ukaiondoa kwa kuomba msamaha wa dhambi, huwezi ukaiondoa kwa maombi ya rehema, inaondoka kwa kufa. Ndio maana Mungu akamfanya Yesu Kristo awe dhambi, afe katika nafasi yako. Alipofufuka ikasababisha wewe uwe haki. Na ndio maana vyote hivi ni zawadi, huvipati kwa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo unatakiwa upokee na useme asante. Ndio maana Bwana Yesu anasema kisha wapokee msamaha wa dhambi, ama wapokee ondoleo la dhambi kwa nini? Kwa imani iliyo kwa wale wanaotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo ni kumwamini Yesu Kristo, kumpokea Yesu Kristo ndio inasababisha asili ya dhambi tuliyokuwa nayo ambayo tuliipata kwa sababu ya kuwa uzao wa Adamu iondoke, na tupate asili mpya ya haki ambayo inatufanya sisi kuwa uzao wa Kristo, wana wa Mungu. Kwa hilo nisema niliweke hilo na niweke pointi nyingine moja, alafu turudi kule kwenye Wagalatia. Twende kwenye Wakolosai. Kwa sababu hiyo basi, Wakolosai mlango wa kwanza mstari ule wa 12 anasema hivi: mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Alafu angalia, anasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo unaweza ukaona kila mara inapozungumziwa habari ya urithi, utaona inaambatana na habari ya dhambi kuondolewa ama msamaha wa dhambi. Usije ukalisahau hilo rafiki. Na Ibilisi amekuwa ni tapeli, ametutengenezea mazingira tukaona kwamba dhambi kwanza Wakristo wengi hawajui kwamba dhambi imeondolewa. Hawajui kwamba asili yao ya dhambi waliokuwa nayo imeondolewa na sasa hivi wana asili ya haki na utakatifu wa kweli katika Mungu. Hawajui hilo. Na wamedanganywa na Ibilisi kwamba ni swala la matendo. Rafiki, ingekuwa ni swala la matendo, wako watu wa imani nyingine wamejiwekea utaratibu, na ukiangalia matendo yao na tabia zao ni super, ni nzuri kuliko Wakristo waliookoka waliozaliwa mara ya pili. Na bado mwisho wa siku hawana uhusiano na Mungu. Bado mwisho wa siku hawana uzima wa milele. Kwa nini? Ni kwa sababu asili ya dhambi haijashughulikiwa bado. Hasa sitaki kupiga kambi sana huko. Baada ya kusema hayo, kwa anasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Baada ya kusema hayo, sasa nataka turudi kule kwenye Wagalatia 4. Nadhani utangulizi umekuwa mfupi, lakini nadhani unatosha. Sasa tukifundisha sana tunadhania kwamba watu wanaelewa, kumbe ndio watu wanazidi kuchanganyikiwa, au sio? Kwa hiyo nataka tusome ile mstari wa nianze tena mstari wa kwanza sasa mpaka wa tatu, Wagalatia 4 1 hadi 3, lakini sio kwenye Biblia Habari Njema. Sikia Biblia Habari Njema inavyosema. Anasema, basi nasema hivi, mrithi akiwa bado mtoto hawi tofauti na mtumwa, ingawa mali yote ni yake. Anasema mrithi akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa mali yote ni yake. Anasema wakati huo wote yuko chini ya walezi na wadhamini mpaka wakati ule uliowekwa na baba yake. Alafu anasema 3, hali kadhalika na sisi tulipokuwa bado watoto tulikuwa watumwa wa pepo watawala wa ulimwengu. Anasema tulipokuwa watoto tulikuwa watumwa wa pepo watawala wa ulimwengu. Kwa lugha nyingine tulikuwa tuko chini ya mapepo. Ndicho anachokisema hapa. Anasema inawezekana yapi? Ndicho anachokisema. Kwa hiyo sasa neno mtoto linalozungumzwa hapa ni neno ambalo linatokana na lugha ya Kigiriki la Kiyunani nepios ama nepiu. Na kwa maana hiyo nepiu ndo tunapata neno kama wale wanakumbuka, kwa watu wa zamani mnakumbuka tulikuwa tuna kitu kinaitwa nepi. Siku hizi wanavaa pampers. Kwa hiyo inamaanisha mtoto mchanga, inamaanisha mtoto mdogo. Na anasema tulipokuwa watoto wadogo, tulipokuwa watoto wachanga kiroho, maana yake ni kwamba hatuna tofauti na nini? Hatuna tofauti na watumwa. Tulikuwa tukitumikishwa na kupelekeshwa na kawaida ya ulimwengu huu. Na kwa maana hiyo maamuzi yetu yalikuwa ni kama ya watoto wadogo. Kuenenda kwetu ni kama kwa mtoto mdogo. Kumbuka kitu kimoja rafiki, Mtoto mdogo huwa hana majukumu. Anachojua ni kula, kulala, kucheza. Baba atamhudumia nguo, baba atamhudumia chakula, baba atamsomesha, baba atamfanyia kila kitu. Ndio kazi ya mtoto mdogo. Lakini anapokuwa, tuende sasa kwenye ule mstari wa 6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Kwa hiyo anapokuwa mtu mzima, na hapa anapozungumzia neno mwana ni neno la Kigiriki ama la Kiyunani, anasema huios. Huios maana yake ni kwamba ni mtoto ambaye amekuwa. Napenda tafsiri moja ambayo tunapewa kwenye ukisoma Thayer's Dictionary. Anazungumza, ngoja nitafute, anasema kwenye Thayer Dictionary anasema hivi, anasema, ngoja nisome kwa lugha ya Kiingereza afu nitatafsiri. Anasema son of God, maana yake ndio hiyo huios. Alafu anasema hivi, of those whom God esteems as sons, whom he loves, protects and benefits above others. Kwa anasema ni wale, kwa hiyo huios, mwana ni wale ambao, ama wana ni wale ambao Mungu anawaheshimu na kuwapenda kama anawaheshimu kama wana, ama anawachukulia kuwa wana, ambapo Mungu anafanya nini? Anafanya mambo kama matatu hivi. Anasema Mungu anawapenda, Mungu anawalinda na anawapatia mafao. Kwa hiyo unapokuwa mwana, maana yake ni kwamba sio tu kwamba Mungu anakupenda mno kama baba yako, sio tu kwamba Mungu anakulinda, lakini pia Mungu anakupatia mafao, benefits. Kwa hiyo una mafao. Tunakwenda sawa sawa. Na hayo mafao nini? Urithi. Sasa unatumiaje huo urithi wako? Sasa kwa hiyo basi, baada ya kusema hayo, nilete hoja hii kwa sababu leo ni kipindi chetu cha kwanza. Angalia ule mstari wa 6 na wa 7 tena, Wagalatia 4:6 na 7. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Swali langu ni hili rafiki, wewe uko kundi gani? Je, wewe ni mwana ambaye ni mrithi wa Mungu, ama wewe ni mtumwa? Uko kundi gani? Sasa kuna tofauti kubwa sana kati ya mwana na mtumwa. Mwana anavyofikiri ni tofauti na mtumwa. Sasa kumbuka anasema mrithi anapokuwa mtoto mchanga, mtoto mdogo, hana tofauti na mtumwa. Na shida ya kwenye kanisa, tuna watu wengi wamezaliwa mara ya pili, lakini kwenye kufikiri kwao bado wanafikiri kama watoto wachanga, na kwa maana hiyo hawana tofauti na watumwa. Sasa nitakupa, kwa sababu leo ni utangulizi, nitakupa kitu hiki na nikusii kitu kimoja. Katika fundisho la wiki inabidi ufanye maamuzi, na maamuzi utakayoyafanya wiki hii yatasababisha maisha yako baada ya hapa yawe tofauti kabisa na yafananie kile ambacho Mungu alikuitia, ama yatasababisha uendelee, maisha yako yaendelee kufanania kile ambacho Ibilisi alikusudia kutenda katika maisha yako. Kwa sababu kuna tofauti kati ya mwana wa Mungu, tumesema mwana wa Mungu ama mtumwa wa shetani. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu ukiwa mtumwa, maana yake ni kwamba unasikiliza kitu kingine, unasikiliza sauti nyingine zaidi ya sauti ya baba yako. Okay. Wengine labda mnielewe. Okay, ngoja tukazie. Mtumwa na mwana tofauti yake ni nini? Mwana anaishi kwa kumtegemea baba yake, na kwa maana hiyo utoshelevu wake ni ule urithi. Ama niseme hivi, utoshelevu wa mwana ni baba yake, na anaendesha maisha yake kwa kutegemea urithi wake. Na utoshelevu wa mtumwa ni kazi yake, na anaendesha maisha yake kwa kutegemea mshahara. Nirudie tena. Utoshelevu wa mwana ni baba yake, na anaishi kwa kutegemea urithi wake. Na utoshelevu wa mtumwa ni kazi yake, na anaishi kwa kutegemea mshahara. Sasa tukisema anaishi kwa kutegemea mshahara, inaingiza pia biashara.
Yaani ina maana faida inayotokana na biashara. Kwa hiyo tunasema mtumwa anaishi kwa kutegemea kazi au biashara yake. Utoshelevu, ngoja nirudie hivi. Mtumwa utoshelevu wake ni kazi yake au biashara yake, na hivyo anaishi kwa kutegemea mshahara au faida kutoka kwenye biashara yake. Mwana utoshelevu wake ni baba yake, anaishi kwa kutegemea urithi wake. Tunakwenda sawa? Sasa kumbuka tunazungumzia mwana wa Mungu hapa. Na kama tunazungumzia mwana wa Mungu, wewe unanisikiliza unasema kwamba umezaliwa mara ya pili, na nakupigia makofi na kupa hongera. Lakini naomba nikuulize swali moja, na wewe mwenyewe ndo unajua, tathmini maisha yako sasa hivi. Inapokuja kwenye mahitaji yako ya kila siku, unaishi kama nani? Unaishi kama mwana ama unaishi kama mtumwa? Je, utoshelevu wako ni Mungu ambaye ni baba yako, ama utoshelevu wako ni kazi ulioajiriwa ama biashara unayofanya? Je, unaishi kwa kutegemea urithi wako ambao umeupata kama mwana, ama unaishi kwa kutegemea mshahara au faida? Je, unavyohudumiwa, unahudumiwa na nini? Unahudumiwa na ufalme wa Mungu?
Your phone's in flight mode, so I can't help you with that.
Unahudumiwa na ufalme wa Mungu au unahudumiwa na fedha? Haya ni maswali ambayo tunatakiwa tuyajibu. Haya ni maswali ambayo tunatakiwa tuyajibu. Unaishije rafiki? Maisha yako unayaendeshaje? Na hii ndio inaleta tofauti. Sasa kumbuka, mwana ni yule ambaye baba anamheshimu, anamheshimu kama mwana. Ni yule mtu ambaye Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Na kwa hiyo mwana anapendwa na Mungu, analindwa na Mungu, na amepatiwa mafao na Mungu kwa maana ya urithi. Lakini mtumwa maana yake ni kwamba anategemea kazi yake. Uhusiano wa mwana na baba ni tofauti na uhusiano wa mtumwa na bosi. Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi wanaishi maisha yao kama watumwa badala ya kuishi maisha yao kama wana. Na wanaishi kama watumwa kwa sababu hawajajua namna ya kutumia urithi waliopewa, hawajajua namna ya kumtegemea baba yao, kumfanya baba yao kuwa utoshelevu, na badala yake wamegeuza kazi zao, ajira zao, biashara zao kuwa utoshelevu wao. Ndio maana kila kitu cha kimaendeleo wakitaka kukifanya wanaangalia mshahara kama unatosha ama hautoshi, biashara kama inatosha ama hautoshi. Ndio maana leo hii tuna watu wengi sana waliokoka wamejaa madeni kweli kweli. Wanadaiwa, yani wana upako wa madeni. Mpaka na mzee mwingine akanitumiaga message akasema yeye ana madeni chakavu. Maana yake ni kwamba hayalipiki. Year in year out, mwaka hadi mwaka wako kwenye madeni. Na kadri siku zinavyokwenda wanazidi kutumbukia katika madeni. Shida ni nini? Shida ni kwamba moja, hawajajitambua kuwa wao ni wana wa Mungu, na mbili, hawajatambua kuwa wanao urithi, na tatu, hawajajifunza kuendesha maisha yao kwa kumwangalia Mungu kama utoshelevu wao, na hivyo kutegemea huo urithi ili kuruhusu ufalme wa Mungu uweze kuwahudumia. Kwa hiyo wiki hii yote tunataka tuende hatua kwa hatua, tutatue ili tatizo, tubadilishe ufahamu wetu kwanza, tutoke kwenye kutegemea kazi na biashara, tuanze kumtegemea Mungu ambaye ni baba yetu. Tutoke kwenye kutegemea mshahara na faida, tuanze kutegemea urithi wetu. Tutoke kwenye kuhudumiwa na fedha, tuanze kuhudumiwa na ufalme wa Mungu. Sasa faida ya kuhudumiwa na ufalme wa Mungu ni kwamba hata huo huo ufalme wa Mungu una uwezo wa kukuletea fedha. Kwa mfano, unataka gari, ufalme wa Mungu una uwezo wa kukuletea fedha ukanunua gari, ama una uwezo pia wa kukuletea gari moja kwa moja. Hiyo ndio advantage, hiyo ndio faida ya kutegemea ufalme wa Mungu. Haya ndio mambo ambayo nataka tuyajadili, tujifunze, tuyaangalie kwa kina, tutoke katika hali ya utumwa. Wewe unafahamu kama unanisikiliza, uchumi wako ni tatizo, unatokwa na jasho, una maswali elfu. Wengine mmekaribia umri wa kustaafu sasa hivi, haujui itakuwaje.
Umekaa unajidanganya kwamba nitapata kiinua mgongo milioni 60, 80, 70. Wote huwa mnatapeliwa. Kwa nini mnatapeliwa? Kwa sababu kuna namna ambayo hamjajiandaa vizuri, na sio hivyo tu, hamjajua kwamba Mungu ni utoshelevu wenu, na hamjajua namna ya kutegemea ufalme ili uweze kuwahudumia, ili uweze kuchukua hicho kiinua mgongo chako na kukisababisha nini? Kiongezeke, kizalishwe, kiongezeke, kijaze na kadhalika. Huu ni utangulizi tu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho.